Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ametoa shilingi milioni 150 kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya askari polisi katika mkoa wa Tanga. Kwa mujibu wa kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoani Tanga, Leons Rwegasila, amesema fedha hizo zitasaidia kutatua changamoto ya nyumba za makazi za askari ambayo imekuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu. Rwegasila amesema hayo mara baada ya kupokea msaada wa mifuko 200 ya saruji iliyotolewa na kiwanda cha saruji cha Tanga Cement kilichopo mkoani hapa.
Hivi karibuni Mheshimiwa Rais ametoa kwa mkoa wa Tanga, ametoa shilingi milioni 150 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 6 za makazi ya askari. Na kwa Tanga ilivyo, wilaya ya Kilindi ni wilaya mpya ambayo ilikuwa haina kabisa makazi ya nyumba za askari. Kwa hiyo kamanda wa polisi wa mkoa akawa ameelekeza mradi huo wa ujenzi wa nyumba 6 zielekezwe kule Kilindi. Lakini kiwango hicho kilichokuwa kimetolewa na Mheshimiwa Rais ni kidogo ukilinganisha na gharama halisi za ujenzi wa nyumba hizo. Ndio maana tukawa tumeleta ombi letu kwa wadau wetu wa mambo ya miundombinu, kwa maana ya kiwanda cha Tanga Cement, tukiomba simenti ili iweze kutusaidia katika ujenzi wa mradi huo wa nyumba 6 za makazi ya askari kule polisi Kilindi.
Meneja uzalishaji wa kiwanda hicho Mhandisi Benedict Lema na mkuu wa rasilimali watu Diana Malambuji walikuwa na haya ya kusema mara baada ya kukabidhi msaada huo.
Yetu sisi wafanyakazi wa Tanga Cement kushirikiana na wadau mbalimbali ambao tunahusika nao. Kipekee polisi Tanzania tunashirikiana nao vizuri sana, wanatuonyesha ushirikiano na usalama kwa wafanyakazi wetu, usalama kwa wanaosafirisha simenti, wenye malori na huko kwenye depot inapokwenda, hatujapata tatizo lolote na polisi. Zaidi ya hapo, tunashirikiana nao vile vile katika polisi jamii mkoa wa Tanga ambao tunafanya vitu vingi, na usalama ukiwepo, wafanyakazi wanapokuja kazini usiku na mchana wanalindwa.
Sisi tunafurahi leo hii, na si leo, mwaka jana pia tulichangia mifuko kadhaa kwa ajili ya makazi ya polisi kule Pemba. Leo tumetoa tena, lakini kwetu sisi hasa nikiangalia wafanyakazi, tunahitaji polisi, kiwanda kinahitaji polisi, usalama, na sisi pia tunahitaji usalama. Kwa labda ni waombe pia wadau wengine, isiwe Tanga Cement peke yake, wadau wengine pia waliokuwepo mkoa wa Tanga na kwingine, tujaribu kuwa support. Wako wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana.